Hello friends, leo tujifunze siri moja ya kusukuma chapati ili upate duara zuri kama unavyoona hapo kwenye picha. Kwa hiyo utajisawazisha donge lako vizuri, alafu sasa unavyosukuma huweki katikati msukumio wako, unaweka upande upande kama unavyoona hapo, na ukifanya hivyo utaona chapati yako inazunguka. Kwa hiyo ikiwa inazunguka hivyo automatically utapata tu chapati ambayo iko round vizuri sana. Ukiangalia kwa upande wa kushoto ndio mshikio wangu umezidi. Naona chapati inazunguka vizuri, na unavyozidi kusukuma inazidi kuongezeka. Kwa hiyo ikiongezeka unasogeza mshikio, unauzidisha upande mmoja. Unaona hapo nimepaka unga, siweki katikati, ila nazidisha upande wa kushoto umezidi, siweki hivi katikati. Kwa utaona ukisukuma hivi inazunguka yenyewe. Na ikizunguka hivyo manake kila sehemu itasukumwa vizuri, kwa duara litakuja automatically. Mimi hii ndio njia ninayotumia, unaweza ukajaribu. Na of course inaleta matokeo mazuri, huwa napata duara zuri sana la chapati. Nitaongeza unga. Unaona mshikio nimeusogeza upande wa kushoto. Upande wa kulia huku ni mfupi, upande wa kushoto ndio mkubwa. Hivyo. Kwa hiyo hapo natengeneza vizuri round ya donge langu kama mnavyoona hapo. Naliumba linakuwa round nzuri, alafu baadaye unalikandamiza. Ukishalikandamiza unaendelea kusukuma. Principle ninayotumia mimi ni ile ile, nazidisha upande mmoja, sisukumi hivyo, nazidisha upande huu wa kushoto. Ukiangalia urefu kutoka mpaka hapa, upande wa kushoto umezidi. Kwa hiyo ukisukuma kwa namna hii unakuta chapati inazunguka. Ona hapo, kama unaona vizuri, unaona upande wa kushoto umezidi, siweki katikati yani. Unaona hapo? Kwa hiyo nasukuma hivi, chapati inazidi kuongezeka. Ikiongezeka unasogeza tena, unazidisha huu upande wa kushoto kama kawaida. Sijui inaeleweka hapo. Na lakini ukifanya mazoezi utaona mwenyewe. Kwa hapo nimeipaka unga, siweki katikati hapo. Nasogeza huku. Unaona hapo? Kwa hiyo unakuta hivyo chapati inazunguka yenyewe. Ikizunguka utapata round nzuri. Lakini unga ninaotumia pia haunisumbui. Kuna unga zingine ukinunua, ukisukuma lichapati linavutika kama Big G. Unasukuma mpaka mikono inauma. Kwa hiyo uwe makini na selection ya unga unaotumia. Unga naotumia mimi huwa la hauvutiki, na nikisukuma chapati inaenda vizuri tu. Lakini kuna unga mwingine ukinunua, unasukuma chapati inarudi, unasukuma inarudi, unasukuma inarudi. Kwa hiyo inakuwa kidogo shida. Kwa hiyo unasukuma kama hivyo, unapata round nzuri. Hapo nimesogeza kwa karibu kidogo ili uone. Principle ni ile ile, zidisha upande mmoja. Kwa hiyo utaona inazunguka kwa karibu sana. Inakuwa inazunguka na inavyozunguka manake kila sehemu inaguswa. Na kila sehemu ikiguswa itasukumika vizuri. Na ikisukumika vizuri utapata duara tu perfect moja kwa moja. Kwa unavyosukuma inaendelea kuongezeka, ikiongezeka unaipaka unga kama imeishwa unga, unasogeza tena mshikio wako. Kwa hiyo hapo unaona mshikio kwa kuangalia tutajua umezidi upande mmoja. Siweki hivi sawa sawa, hapana. Nazidisha upande huu wa kushoto unakuwa mrefu. Kwa hiyo hapo nitaanza kusukuma. Na upande wa unga mimi nimetumia unga wa Mosafi. Naonaga ukitumia unga hata ukisukuma chapati yako haivutiki, inaenda vile unavyosukuma. Bila shaka hii njia itakuwa imekusaidia. Kama ni mgeni kwenye channel yetu usiache kushare, kucomment na kusubscribe. Asante.